Huru kama ndege bustanini, sasa nafurahi kwa sababu Yesu ni rafiki yangu kubwa, nina amani siku zote. Bwana Yesu ahimidiwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Praise the Lord.
Basi nimeshukuru Mungu kwa kupata muda kama huu kwa siku ya leo.
I thank God for having this day.
Maana katika hizi anga za Marekani kupata muda lazima ushukurie.
For finding time in busy days is you have to thank God.
Shughuliko ziko kibao.
There are many things to do
Kwa hiyo muda ni finyo sana.
and the time is short.
Natakaga kuimba lakini muda ni finyo.
I love to sing, but time is short.
Kwa hiyo sitoimba.
Therefore, I would not sing.
Katika wiki ambayo imepita, Jumapili ile iliyopita,
In the last week,
tulikuwa na mnenaji wetu yule ambaye hakukuwa alipitwa kabisa.
we had our speaker.
Yule ambaye kuwasili ile siku alipitwa na mambo mengi ambayo ni mazuri.
For the one who didn't show up, missed a lot of things that day.
Kwa hiyo ni vema ujumuike kila Jumapili.
So it is good to participate every Sunday.
Basi mhubiri wa ile siku alituambia maneno mengi tu,
The preacher of that day spoke many things.
lakini neno alilosema kama kichwa cha siku
But the theme of that day
ilikuwa ni tamaa na usuda.
was the desires and envy.
Akasema ya kwamba tamaa ni hali ya kutaka vitu vyote viwe vyako.
He said desires is wanting everything to be yours.
Akatoa pia mfano,
And he brought an example.
mtu anaweza kuwa na nyumba,
A person can have a house.
unatamani ile nyumba hiyo yako.
You desire the house to be yours.
Lakini pia mhubiri alitenganisha, ipo tamaa mbaya na tamaa nzuri.
The preacher differentiated between good desires and bad desires.
Akasema tamaa nzuri ni ile unaona mwenzako anajenga nyumba na unatamani kujenga nyumba kama ile yake.
He said a good desire is being inspired by other people's growth and wanting to build the same thing.
Na tamaa mbaya ni kuona mwenzio anajenga nyumba
And bad desire is when you see a friend build a house
asa unataka kumwangamiza yeye.
and you want to destroy them because of that.
Hiyo ni tamaa mbaya.
That is a bad desire.
Na usuda
And envy
ni hali ya kutotaka mafanikio ya mtu mwingine.
is the nature of not rejoicing over one's progress.
Mhubiri wetu alikuwa wazi kabisa,
Our preacher was very clear.
akasema ya kwamba haya yote usuda na tamaa ni mambo yanaenda kwa pamoja,
He said that envy and selfish desires, they all go together.
lakini sitajwe kwetu.
Amen.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise the Lord.
Lakini sisi katika siku ya leo
But today,
tutasoma andiko la Mwanzo
we'll read from Genesis
sura ya 2 na verse ya 7.
chapter 2, verse 7.
Nitaomba msomaji wangu uwe shapo kwa kusoma, sina maandiko mengi.
I would like my reader to be sharp in reading. Amen.
Soma Mwanzo sura ya 2 na verse ya 7.
Tusome Mwanzo.
Genesis chapter 2, verse 7.
Tunasoma Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 7. Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Amen.
Amen.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord.
Andiko limesema kwamba Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
The word said, then the Lord God formed a man from the dust of the ground.
Kwa haya maneno yote ambayo msomaji ameyasoma hapa,
In the reading that our reader read,
tunachukua neno moja
we find one word here.
ambalo ni pumzi ya mwanadamu.
That is the breath of men.
Pumzi ya mwanadamu.
The breath of men.
Tunaweza tukajiulize pumzi ni nini?
You might ask yourself, what is breath?
Mimi kama naongea
As I speak,
niko hai,
I am alive.
sababu pumzi bado ina uwezo wa kunifanya mimi kuwa hai.
For I still have the capability to be alive.
Naonekana nikitembea,
I am seen as man who can walk.
naonekana nikiongea juu ya pumzi.
I am able to speak because there's breath in me.
Neno la siku leo ni pumzi ya mwanadamu.
And our word today is the breath of men.
Andiko limetuambia kwamba Mungu alimtengeneza mwanadamu kwa mavumbi,
The verse said the Lord God formed man from the dust,
hatimaye akapulizia pumzi ya uhai ndani yake,
and he breathed the breath of life in him, and their man became a living being.
huyu mwanadamu akawa kiumbe hai. Pumzi ya mwanadamu.
The breath of men.
Pumzi, neno pumzi
The word breath,
ni hewa inayopita kwenye mapafu,
it is the air that goes through your bones.
inaweza ikapite ndani ya mapafu au nje ya mapafu, na hiyo inadhihirisha uhai.
It can go through your veins or outside. And that is compared to life.
Viumbe vingi vina pumzi.
Many creatures have life.
Mfano, nyama wana pumzi,
For example, animals breathe,
lakini wanapumua kwa mapafu,
and they breathe in a different way.
katika lugha ya Kifaransa poumon.
Amen.
Pia samaki nao wanapumua,
The fishes also breathe,
lakini ni kwa njia ya branchi,
but they breathe in a different way,
kama wanavyoongea watu wa scientology.
just as the scientists say.
Lakini pia mimea inapumua,
And there are other animals that breathe,
lakini inapumua kwa njia ya majani yake.
and they breathe a different way as well.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise the Lord.
Hivyo vyote vilitengenezwa na Mungu mwenyewe,
All these were created by God himself,
ni kwamba vidhihirishe utukufu wake.
so they can give the glory of God.
Sisi tunakwenda kuongea pumzi ya mwanadamu.
We speak about the breath of men.
Hata kama ziko pumzi, nyama anatumia pumzi,
Though the animal breathes,
mmea unapumua kwa njia ya feye zake,
and they breathe in variety of ways.
samaki baharini unapumua na branchi,
The fish also breathe in a different way.
na sisi wanadamu tunapumua na pumo.
We also breathe through our nostrils.
Sasa tujiulize, pumzi ya mwanadamu,
So ask yourself, the breath of men,
pumzi ilitoka wapi?
where did this come from?
Andiko la Mwanzo sura ya 2 na verse ya 7
In this book of Genesis 2 verse 7, it says
inasema ya kwamba Mungu aliumba mwanadamu, alichukua mavumbi ya ardhi
that the Lord God formed a man, and he took the dust of the ground, and he
akafinyanga, akatengeneza, akatengeneza mwanadamu na viungo vyote vya mwanadamu.
began to fix him. He began to fix man and all the beings and parts of men.
Cha mwisho alichokitenda,
And the last thing he did,
alipulizia pumzi ya uhai katika pua za mwanadamu, mwanadamu akawa kiumbe hai.
he breathed the breath of life into the nostrils of men, and man became a living being.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord.
Pumzi tunayo
The life we have,
ilitoka kwa Mungu.
it came from God.
Viungo ninavyo, unaona miguu, mikono na vinginevyo, vilitengenezwa kwa mavumbi ya ardhi.
The way you see me as I function, you see my hands. I was created by the dust of the ground.
Lakini pumzi ninayoongea nayo inanipa nguvu ya kutembea, uwezo wa kuongea, vingine vyote vile nilifanyavyo katika dunia
But breath that I speak about, it gives me the ability to walk, the power to speak, and many other functionalities that I'm able to do on this earth.
ilitoka kwa Mungu.
They all come from God.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise the Lord.
Ndivyo Mungu alivyomuumba mwanadamu.
That is how God created man.
La kujiuliza,
You ask yourself,
mimi nimeumbwa kwa mavumbi ya ardhi, hatimaye nikapewa pumzi kutoka mbinguni.
I was created by the dust of the ground, and I was given the breath from heaven.
Pumzi kutoka mbinguni.
The breath from heaven.
Nastahili kutenda nini?
What must I do?
Lazima nimtukuze Bwana.
I must worship God.
Lazima nimuhimidi Bwana.
I must glorify God.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord.
Viumbe vingine vyote
All other creatures,
Ndege, wanyama wengine, samaki baharini,
the birds, and many other creatures, the fishes in the sea,
viliumbwa tu kwa neno.
they were created by a word.
Iwe miti ikawa miti kwa neno tu.
Saying trees. Amen. Amen. They were created by the word.
Wawe wanyama wakawa wanyama.
Whether it is animals, they became animals.
Lakini mwanadamu,
But for men,
mimi nimeumbika tofauti na vingine vyote.
I was created differently from every other creature.
Mungu amenitengeneza mimi, alichukua mavumbi ya ardhi akanitengeneza kwa uzuri, mimi ambaye nafanana naye,
God fixed me. He took the dust from the ground and he fixed me with beauty. The one who looks like him,
mwenye sura yake, amenitengeneza vizuri.
with his image. He fixes me well.
Hatimaye amechukua pumzi yenye uhai kutoka mbinguni, amenikirimia mimi.
And then he took his breath, the breath of life that came from heaven, and he breathed into me.
Nimeumba vizuri, ameniumba vizuri kuliko viumbe vyote,
He created me beautifully, more than other creatures.
kuliko kuumbika kwa neno. Mimi
When I was created by the word,
nimeumbika kwa kuboresha boresha, hatimaye pumzi ya Mungu ndani yangu.
amen, the breath of life is in me.
Hata kama mbuzi anapumua,
Even though the goat breathes,
pumzi iliyo ndani yake si kama yangu mimi.
the breath that is in them is not like mine.
Hata kama samaki wanapumua, pumzi iliyo ndani yao samaki si kama yangu mimi.
Although the fishes breathe, the breath in the fish is unlike mine.
Mimi nimeumbika kwa sura ya Mungu, kwa mfano wa Mungu, nimefanana na Mungu.
I am created by the image of God, by the likeness of God. I look like God.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise the Lord.
Naongea, umeniona, umenisikia, umenitazama.
I'm speaking. Do you see me? You hear me? You perceive me?
Lakini unayemwona
But the one you see
ni nyumba ambamo mimi nakaa, ila umenisikia kwa sauti, na mwili ninao ambao ni wa udongo, ni nyumba ambamo nakaa.
is the house that I live in. And you hear my voice. My physical body, which is of soil, it is the house that I live in.
Nitakapotoweka mimi, sipo tena katika dunia, watu watasema kwamba hamna tena mtu,
When I will be taken, I will no longer be in this earth. People will say there's no longer a man.
pumzi imetoka.
Breath has been removed.
Kama nitakuwa kabisa niko hoi, sio kwamba wanasubiri kapumzi kadogo, yani wanasubiri pumzi tu, bamulekelela mmoja nonse.
Amen. They're just waiting on the breath. Amen. Just the breath.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord.
Ndugu, soma Ayubu
We read from Job
sura ya 33, 33 na vesi yake
33,
ya 8.
verse 8.
Soma Ayubu.
Job 33.
Tunasoma Ayubu
Subiri kwanza kidogo nikuongoze. Sawa, soma Ayubu 32 na vesi yake ya 8.
Amen.
Anza 32. Ishia hapo hapo.
Tunasoma Ayubu 32 na mstari wa 8.
Ayubu.
Tunaisoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi: lakini imo roho ndani ya mwanadamu, na pumzi za Mwenyezi huwapa akili. Amen.
Amen.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord.
Lakini imo roho ndani ya mwanadamu, na pumzi ya Mungu huwapa akili, na pumzi ya Mwenyezi huwapa akili.
But it is the spirit in a person and the breath of the Almighty that gives them understanding. The breath of the Almighty that gives them understanding.
Kumbe pumzi ya mwanadamu
So the breath of men
ambao tulipewa na Mungu inaweka akili.
that is given by God gives them understanding.
Yote tunayotenda katika dunia,
Everything we do here on earth,
tunavyoringa katika dunia
how we're able to walk on this earth, It is by the breath.
ni pumzi. Ikiwa naongea pumzi.
As I speak, it is by the breath of God.
Ikiwa nina akili, pumzi.
When I have understanding, it's because of the breath.
Pumzi ikitoweka, hakuna akili tena, hakuna kiwezacho tendeka tena.
When the breath is removed, there is no longer understanding. Nothing can be done.
Anavyotaka Bwana, lazima pumzi zetu tumtendee kazi.
What the Lord desires is for us to serve him with our breath.
Angalia Mithali sura ya 20 na verse 27.
Proverbs 20 verse 20 says,
Mithali sura ya 20 na verse 27.
Proverbs 20 verse 27.
Msomaji, soma andiko la Mithali sura ya 20 na verse 27.
Tunasoma Mithali sura ya 20 mstari wa 27. Tunaisoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi: pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, hupeleleza yote yaliyomo ndani yake. Amen.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord.
Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, nayo hupeleleza yote yaliyomo mwanadamu.
It said the breath of man is the light of the Lord that shines on all of men.
Pumzi yangu ni taa ya Mungu, inapeleleza yote yaliyomo ndani yangu.
Your breath is the light of God that shines on all that is within you.
Ikiwa nimefanya kitu gani, pumzi ndani yangu inanipeleleza.
If I do something, the breath in me leads me.
Chote ninachokitenda mimi, pumzi inapeleleza.
Whatever I do, amen.
Ikiwa wewe unayo pumzi, sasa unachukua nyimbo unazoziimba ambazo hazitokani na Mungu, unaweza kuwa na siri mojawapo unazo wewe, unazitenda, unafikiri kwamba hakuna anayejua.
If you have breath, but you take the songs you sing that do not come from God, you might have a secret within you.
Kumbe pumzi ndani yako inapeleleza mambo yote.
Doing things thinking that no one knows, but the breath in you testifies of all things.
Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Mungu.
The breath of man is the light of God.
Ukiongea vibaya,
If you speak badly,
mfano unamwendea mtu kwa zinaa,
for example, you go to someone,
pumzi iliyo ndani yako unavyoongea yenyewe inapeleleza ndani yako.
the breath that is in you, as you speak, it itself will speak within you.
Ni mpelelezi ambaye Mungu ameweka ndani yako.
Amen.
Unapokuwa ukiongea, lazima jua naongea nini.
When you speak, you must know what you're saying.
Mungu alikupa pumzi ili kwamba itende kazi, lakini ilitoka kwake.
God gave you breath.
Vyote unavyotenda, pumzi ni mpelelezi.
Everything you do, the breath testifies.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mungu ameweka pumzi yake ndani yako
God has put his breath in you
ili kwamba utende kazi.
so that you can do the work.
Pia ni mpelelezi wa maisha yako.
And it is a witness of your life.
Chunguza hiki naweza nikatende, nikitenda hiki nitakuwa niko kinyume na mapenzi ya Mungu.
Examine, I can do this. If I do that, I will go far from the will of God.
Kwa hiyo pumzi ambayo imenipa nguvu za kutembea, nikitembea katika njia hizo
Therefore, breath that gives me the ability to walk. When I walk in this way,
nitakuwa nimeenda kombo. Kwa hiyo pumzi ambayo inanipa nguvu za kuimba, nikiimba wimbo wa mtindo huo nitakuwa sijapendeza Mungu.
so the breath that gives me the ability to sing, when I sing a song, I will not please God.
Kuna nyimbo nyingi ambazo nimeziona kwenye mitandao,
There are many other songs we see online
watu wanaziimba, nakuta kabisa wanaziimba kwa furaha, watu wa Mungu,
that people sing. People sing with joy, the people of God,
lakini hazitokane na Mungu.
but they're not of God.
Kiona tu wanavaa nguo nzuri kabisa, lakini nyimbo zao hazijapendeza.
When you see them dressing very well, but the songs are not godly.
Pumzi Mungu ametuumba nayo ili kwamba tumtukuze, tumwimbie, tumtendee kazi, si kwamba tutumie tu nyimbo ambazo hatuna tija mbele za Bwana.
God, the breath that God created us with is so that we can worship him, so that we can sing for him, so that we can serve him. Not to just use music that is not glorifying to God.
Nakuta mtu wa Mungu anaimba zile nyimbo.
You see a man of God singing those songs.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord.
Kuna nyimbo za kidunia kama vile miziki ya Werrason.
There are other worldly songs. Amen. Amen.
Wewe mtu wa Mungu, hata kama umefika kwenye sherehe fulani, hautakiwi kucheza ile miziki, hautakiwi kuimba ile miziki.
As a person of God, Even when you go to a certain party, you shouldn't participate in this music or sing these music because your breath came from God.
Pumzi yako ilitoka kwa Mungu, tena ni mpelelezi ndani yako.
And it is a witness within you.
Kwa yale yote unayoyatenda lazima umtukuze Bwana.
In everything you do, you must glorify God.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord.
Lakini kwa haya tuone mambo mawili tu, tuone mambo mawili kwa haya maneno.
But in this we'll see two things. We'll look at two things in this word.
Jambo la kwanza, bila kwenda mbali sana,
The first thing, without going too far,
itakuwa ni hasira,
will be anger.
na jambo la pili itakuwa ni furaha.
And the second thing will be joy.
Lakini kwa hiyo furaha, tuanze kwanza hasira.
But in this joy, we'll start with anger.
Tuangalie pale Yakobo sura ya kwanza na verse ya 20.
We'll see Job verse 1, verse 20. Job chapter 1, verse 20.
Yakobo sura ya kwanza na verse ya 20.
Amen.
Tunasoma Yakobo sura ya kwanza
Ndio, na verse ya 20.
na verse ya 20. Tunaisoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Amen.
Kwa maana hasira ya mwanadamu haimtende haki ya Mungu.
For the anger of men does not do the righteousness of God.
Hasira ya mwanadamu mara nyingi haitende haki ya Mungu.
The anger of men does not do good things of God.
Wewe Mungu alikupa pumzi yenye uhai ya kwamba itende kazi, lakini baada ya hasira
God gave you life of breath to serve him. But because of anger,
unaanza kuongea mambo mengi, unaanza kutusi mke.
you begin to say various things.
Lakini neno la Mungu linasema kwamba
But the word of God is
hasira ya mwanadamu
the anger of men does not produce the righteousness of God.
haitendi haki ya Mungu. Ukiwa na hasira utatenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
When you have anger, you will go far from the will of God.
Pia pumzi ya Mungu nasema kwamba usitende vile.
But the breath of God within you says to not do that.
Maana ukiangalia andiko la Timotheo wa pili sura yake ya sura ya 3 na verse ya 16
When you look in Timothy, 2 Timothy chapter 3, verse 3,
ambayo inasema ya kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa kuongoza watu, kuwaonya wasitende mambo, linafaa kwa kuonya watu wajiepushe na mabaya.
it says every word has the breath of God, is good to teach. It is good to instruct the people of God. It is good to warn. Amen.
Lakini wewe umejengwa na pumzi ya Mungu.
But you were created with the breath of God.
Sasa kwa sababu ya hasira, unajua hasira ya mwanadamu haitende haki ya Mungu, lakini
But because of anger, you know, the anger of men does not produce righteousness.
unaongea haraka, unasahau ile sauti ya Mungu, ile sauti ya Mungu, pumzi ya Mungu ambayo ni maandiko yote ya Biblia, ambayo ni funuo zote za Mungu.
But you speak quickly and forget the voice of God. The voice of God. The breath of God. That is all the scriptures. That is all the revelation of God.
Kwamba usiwe na hasira, usifanye haraka kasirika katika moyo wako, lakini unakasirika hadi kutenda mabaya.
Saying, do not anger. Do not be quick to anger. But you get angry quickly. And then you sin.
Unajua kwamba pumzi ndani yangu ni mpelelezi.
You forget that the breath in you. Amen.
Rekebika, usichukue hasira haraka, maana hasira ndani yako itasababisha utende vibaya.
You take your, because the anger in you causes you to sin.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise the Lord.
Telemuka kwa hiyo Yakobo
In James
21, hiyo sura ya kwanza na verse 21.
21. James 1 verse 21.
Tunasoma Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 21. Tunaisoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi: kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord.
Pamoja na hasira, kwa kuwa tumepewa pumzi ya Mungu ambayo ni mpelelezi ndani yetu, ikiwa yanakuja hasira, jifunze kutumia upole,
Along with anger, because we have been given the breath of God, who is a witness in us, when anger comes, It's good to use meekness.
Jifunze kujibu vizuri.
Learn to reply with meekness.
Jifunze kujua jinsi nitakavyojibu.
Amen.
Mume wako anaweza kakukere,
Your husband might make you angry, but speak with meekness and humility.
lakini tumia upole. Jibu kwa upole. Watoto wako wanaweza wakakuumize, lakini jibu kwa upole.
Your children might hurt you, but learn to speak with humility.
Jirani yako anaweza kukuumiza, lakini jibu kwa upole.
Your neighbor can hurt you, but learn to speak with meekness.
Pumzi unayo imetoka kwa Mungu.
The breath you have came from God.
Lazima tafuta maneno yale ambayo kabisa unaweza ukatumia,
Know how to use your words wisely so you can become encouragement for others.
uwe faraja kwa wengine. Tumia upole.
Use meekness.
Tumeambiwa kwamba tutumie upole sana.
We're told to use meekness.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Amen.
Nimesema mambo mawili.
I said two things.
La kwanza ni hiyo hasira na la pili ni furaha.
The first thing was anger, and the second thing is joy.
Tuangalie barua ambayo Paulo aliandikia Wafilipi kwenye sura ya 4 na verse ya 4.
When we look at the letter Paul wrote to the Philippians, when you read in verse 4,
Msomaji tusomee hapa.
our reader will read
Wafilipi sura ya pili, sura ya 4 na verse ya 4.
Philippians chapter 4, verse 4.
Nasoma Wafilipi 4:4, tunaisoma kwa jina la Yesu. Inasema hivi: furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Amen.
Amen.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord.
Furaha.
Joy.
Biblia inasema kwamba furahini katika Bwana siku zote.
It says, rejoice in the Lord always.
Tena nasema furahini.
I will say again, rejoice.
Verse ya 5 inasema kwamba upole wenu na ujulikane na watu wote,
It says, let your gentleness be evident to all.
Bwana yu karibu.
Amen.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno
Do not trouble yourself with many things, but in every situation,
mudumu katika kusali, kuomba na kushukuru, na haja zenu zijulikane na Mungu.
remain in prayers and petition and thanksgiving, and present your request to God.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Amen.
Lakini mara nyingi watu wakiwa na furaha
But many times, when people rejoice,
wanashindwa kuidhibiti.
they fail to control themselves.
Anashindwa kudhibiti furaha,
You fail to control yourself.
anashindwa kujidhibiti kabisa.
You fail to control yourself.
Amezaa mke wake,
You have children with your wife.
kuliko kwamba afurahi katika Bwana,
Instead of rejoicing in the Lord,
anaendelea kufurahi nyimbo zingine ambazo zitokane na Mungu, zani za kidunia.
you rejoice over other things that are not of God, the things of the world.
Na nyimbo siku nyingi tu, nyimbo siku nyingi za kumshukuru Mungu, lakini kwa sababu ya furaha yako umetumia vibaya, unaanza kutumia nyimbo vibaya.
Amen. Well, there are other things to thank God for. But because of joy, you use it in a bad way. Amen.
Lakini zipo nyimbo nzuri tu ukiimba, matendo yako hayachunguziki Mungu wangu, Bwana wastahili sifa.
But there are other songs that are good when you sing. Amen.
Matendo yako hayachunguziki Mungu wangu, Bwana wastahili sifa. Tunapolala na kuamka ni kwa neema yako, Bwana wastahili sifa.
Amen.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord.
Unapoimba wimbo ambao kabisa unamshukuru Mungu, unataja Mungu katika furaha yako, furaha yako unamkabidhi Bwana,
When you sing a song that you're thanking God, you begin to name Him in your joy, in your joy, and you give it to God.
unatoa baraka kubwa. Hata yule mtoto ambaye amezaliwa unambariki.
You release huge blessings. Even the child that is born, you bless them.
Lakini kama utachukua nyimbo zingine za kidunia, unalaani mtoto wako, unamwingiza, unambariki na yale mabaya.
But if you'll take other songs, worldly songs, you will have curses on your kids. Amen.
Imba wimbo katika furaha yako ambao unafanana na Mungu.
You sing a song in your joy that pleases God.
Unaona neno hilo furaha,
The word joy,
aliyeliandika hakukuwa na furaha, ni Paulo.
the one who wrote it was not joyful. It was Paul.
Paulo ameandikia Wafilipi akiwaambia kwamba furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Paul wrote to the Philippians, saying, rejoice in the Lord always. I will say it again, rejoice.
Lakini alikuwa amefungwa, alikuwa katika gereza, Katika Roma.
However, he was in captivity. He was in jail. In Rome.
Lakini pamoja na kuwa katika gereza, ameandika barua ya kwamba Wafilipi, furahini katika Bwana.
But along with him being in captivity, he wrote a letter saying that the Philippians should rejoice in the Lord.
Tena nasema furahini.
I will say it again, rejoice.
Upole wenu na ujulikane.
Let your gentleness be evident to all.
Hakusema ukali wenu na ujulikane.
He didn't say your bitterness be evident to all.
Alisema upole wenu na ujulikane na watu wote.
But he said your gentleness be evident to all people.
Bwana yu karibu.
Amen.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa haya matatu ndio mtakwenda kuzingatia.
Do not trouble yourself with anything, but in everything.
Alisema kusali, kuomba pia na kushukuru.
He said to pray by prayer, petition, and thanksgiving.
Hatimaye haja zenu zijulikane na Mungu.
May your request be known to God.
Katika kusali
In prayers,
yapo maombi. Katika kusali, katika kusali iko shukurani.
there is thanksgiving.
Katika kusali ipo sifa.
In prayers, there is giving praise to God.
Lakini pia maombi,
But also in prayers,
mazungumzo, unawasiliana na Mungu.
there's a communication and fellowship.
Ndo ahadi ambayo lazima utimize.
And these promises,
Unapokaa jua kwamba mimi nafaa nizungumze na Mungu katika muda na wakati.
amen. Amen.
Kwa matatizo
In trouble,
mwambie Bwana.
speak to God.
Ikiwa una majaribu, ikiwa una magonjwa, ikiwa una taabu ya mtindo gani,
If there's temptation, if there's sickness, if there's many other things,
pumzi yako,
the breath,
toa pumzi yako katika kusali, pumzi yako si katika kuomba, pumzi yako si katika kushukuru.
use your breath in prayers. Use your breath in praying. Amen. Or in thanksgiving.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord.
Ndivyo Bwana anavyotaka.
That is what the Lord desires.
Bwana anataka tumtumikie yeye.
God wants us to serve him.
Bwana anataka tuzame ndani yake.
The Lord wants us to remain in him.
Bwana anataka pumzi zetu zimtukuze yeye.
The Lord wants our breath to serve him and glorify him.
Matendo ya Mungu yapita fahamu, ni nani ayaona wazi? Lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafaa halisi. Lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafaa halisi. Njiani sijui maana ya yote, lakini nitayafahamu we. Kwa nini kuzisumbukia kwa bure, tabu na shida za muda? Kwa nini kuzisumbukia kwa bure, tabu na shida za muda? Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord.
Yapo mengi unayoona mazuri mbele zako.
There are many things you see that are beautiful before you.
Kuna njia zionekanazo ni safi machoni pa mwanadamu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
There's a broad way that seems good to the eyes of men, but it leads to death.
Sauti yako
Your voice
ambayo inajengwa na pumzi ya Mungu,
that is built by the breath of God.
tenda katika Bwana. Nguvu zako ambazo zinaonekana kwa ajili ya pumzi iliyopewa na Mungu zitumikie katika Bwana.
Your strength that is made by the breath of God. Let us serve him.
Mambo yote unayoyatenda katika dunia
Everything that you do on this earth
ambayo unayatenda kwa sababu ya pumzi uliopewa na Mungu, tenda katika Bwana.
you do it because of the breath that you were given by God.
Ukiwa katika Bwana,
If you are in the Lord,
uzima wa milele utaupata.
you'll receive eternal life.
Ukiwa katika Bwana,
If you are in the Lord,
utaishi na Bwana milele.
you will live with God eternally.
Pumzi tu ukitumikisha vibaya,
Just the breath, when you use it in a bad way,
utapoteza uzima wa milele.
you will lose eternity.
Ukicheza na pumzi uliopewa na Mungu kwa ajili ya shughuliko zako zote katika dunia, utapoteza umilele.
When you play with life, you play with the life you were given by God. Because of your many responsibilities on earth, you will lose eternity.
Kama utachukua pumzi yako ambayo umepewa na Mungu isimpendeze Mungu, unakaa kwenye mitandao, nyimbo ambazo hazipendezi, utapoteza umilele.
If you will use your breath that you were given by God in a way that is not pleasing to God, listening to things that are not pleasing to God, you will lose eternity.
Siku za mwanadamu kuishi katika dunia ni chache mno, ni chache mno.
The days of men living on earth are very few. It's very little.
Lazima pumzi uliyopewa na Mungu
The breath that you were given by God,
tumikisha katika Bwana.
you must use it in the Lord.
Nguvu ulizo nazo ambazo zimejengwa na pumzi katika Bwana.
The strength you have that is filled with your breath. Amen.
Nyimbo unazoimba ambazo zimeimbwa kwa sababu ya pumzi uliopewa na Mungu,
The songs you sing, that your song you sing because you have breath.
imba nyimbo za Mungu zinazompendeza Bwana.
Sing for the Lord. Songs that please God.
Baba, ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu ni wewe. Asante, ni katika jina la Yesu. Ilikupendeza tutoe neno lako siku ya leo la pumzi ya mwanadamu. Mengi niliyoandaa kwa ajili ya kufundisha, lakini uliona niongee pumzi ya mwanadamu. Baba, nimetua huo mzigo. Asante kwa kutupa muda kama huo. Asante kwa neema yako ambayo yatosha. Nguvu zako ni tosha. Uweza wako ni tosha. Na utetezi wako ni amina. Baba, uhimidiwe na uinuliwe ni katika jina la Yesu. Tamalaki Bwana. Kwa Yesu naomba, amina.
Amen.
Na Bwana tubariki.
And God bless us all.